Wetu popote mahali ulipo na mpenzi mtazamaji ndani ya Jamii Radio kwenye 91.0 FM, maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pale. Leo hii tuko na seneta mteule ndani ya Jamii Radio ambapo tuko naye moja kwa moja, tutakuwa tukizungumza naye hapa. Karibu sana wanaokutazama kule.
Asante. Kwa majina anaitwa Daktari Jane Apetet Nashida, mwaniaji wa kiti cha seneta Turkana County, mzaliwa wa Turkana na mkazi wa Turkana.
Pengine tu mheshimiwa, mama kama kiti cha useneta na ni wewe peke yako ambaye ni mtoto msichana katika kaunti ya Turkana ndani ya kina baba mandugu tisa hivi. Je, kuna zile changamoto ambazo umeweza ama nini ilikuwa ni ndoto yako kuweza kuwania kiti hiki ama namna gani?
Asante. Kwanza ni ndoto kuwakilisha watu wetu, wazazi na kina mama katika kaunti ya Turkana, na ya pili ni kwamba ni mwito ili nikaweze kumtetea yule mtoto msichana, yule mtoto mvulana wa Turkana County ili akaweze kufikia kiwango kama wale watoto wengine kaunti zingine. Naweza kuongoza, maana tumekuwa viongozi pale nyumbani, tumetenda mambo mengi hata katika sehemu tofauti tofauti za kazi ambayo tumefanya. Kwa hivyo hata kuwa senator, hata kuwa governor, mama anaweza, mtoto msichana wa Turkana anaweza kuwa chochote kile anataka kuwa, maana kama ni elimu tuko nayo, kama ni ujuzi wa kuongoza tuko nayo, kama ni security imekuwa ni kitu ambayo kimesumbua na kimeudhi watu Turkana na imewafanya kuwa maskini zaidi. Na kwa hivyo kama senator, kazi yangu ni utetezi pale bungeni ya kwamba watu wetu wa Turkana wanahitaji kuwa na amani na kwamba mambo ya mipaka ipate kutatuliwa vizuri na serikali kuu ikishirikiana na serikali ya kaunti, na kwamba majirani tunaweza, sisi sio wageni.
Okay. Na pengine tu mheshimiwa, kuhusu boda ya Turkana ama katika mipaka ya Turkana hivi. Je, uko na mikakati gani kuhakikisha endapo utateuliwa kuwa seneta, uko na mikakati gani ulioweka kuhakikisha kwamba hii issues ya insecurity ama kuvamiwa kwa wakati kila wakati?
Wameamua kukosanisha, kuleta yani uhasama kati ya counties ambayo sio kitu muhimu.
Uhasama.
Katiba ya nchi inampatia Mkenya yeyote yule kuishi, kama ni West Pokot, Mturkana anaweza ishi West Pokot kwa amani. Turkana, mniaminie hiyo kura, nami nitaleta mabadiliko na hamtawahi lalamika kwa nini tulimchagua mama kuwa senator. Aina ya mtu katika uongozi, tuchanuke, tuwe imara, chagua kiongozi, sio chama bali ni mtu. Asante.
Nasimama na mama kwa wakati huu. Kama unataka maendeleo yote hapa kaunti ya Turkana, jameni, wakati ni wenu, kura zenu, uongozi uko mikononi mwenu. Basi wapenzi watazamaji.